بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبا القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين. وبعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين، إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول علي عليه السلام وهو يوصي ابنه الأكبر الإمام الحسن المجتبى صلوات الله وسلامه عليه، akimwambia: ya bunayya ihfadh anni arba'an bi arba'a la yadhurruka ma amilta ma hunna bi shay, inna aghna alghaniyu alaqlu wa akbar alfaqri alhumqu wa ahsana alhasabu husnu alkhulq wa awhashu alwahash alujbu. Ya bunayya iyyaka wa musadafatu alahmaq fa innahu yuridu an yanfa'aka fayadhurruk. Ya bunayya iyyaka wa musadafatu albakhil fa innahu yaqud anka ahwaj ma takunu ilayhi. Ya bunayya iyyaka wa musadafatu alfajir fa innahu yabi'uka bittafiha. Ya bunayya iyyaka wa musadafatu alkadhab fa innahu kasarab yuqarribu alayka alba'id wa yubaidu alayka alqarib. Watukufu wa Islam, katika Ijumaa hii ya mwezi huu wa Dhulqaada, Imamu Ali alayhi salam anatupa mwongozo katika maisha yetu ya kila siku. Anatuambia hivi: maisha ya mwanadamu ya kawaida si kila kitu tutahitaji haramu na halali. Yaani maisha hayajajengwa na haramu na halali. Kuna mambo ya muhimu ya kuzingatia ambayo mambo hayo si haramu wala si halali, lakini ni misingi mikubwa ya ufanisi wa mwanadamu na ni misingi mikubwa ya maendeleo ya mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Al-Imamu Ali alayhi salam yusi ibnahu al-Imam al-Hasan, lakini wasia huu akitupa sisi formula ya maisha ya sisi kutaka kufanikiwa. Ili upate kufanikiwa katika maisha yako ya mtu mmoja moja, katika maisha yako ya taasisi yako, maisha ya jamii yako, maisha ya taifa lako, misingi hii ni lazima izingatiwe. Naam, misingi hii si ya uharamu na uhalali, kama vile ambavyo siku moja Sayyid Sistani anaulizwa na mwanamke kwamba hivi kumpikia mume ni haramu au ni halali?
Akasema kalla, swali lako ni kosa. Yani mujarrad kuuliza swali hili ni makosa. Kwa nini ni makosa? Kwa sababu maisha hayategemei tu haramu na halali. Kila ambacho kinacholeta utulivu katika nafsi yako, kile ambacho kinacholeta utulivu katika familia yako, hicho kitu ni lazima ukifanye. Naam, bisharti kio katika misingi sahihi. Yani kama kumfulia mume wako na kumpikia mume wako sio wajibu, lakini hilo litaleta ukurubwa na mapenzi baina yenu, basi jambo hilo lifanywe. Kwa hiyo maisha ya jamii si peke yake tusifanye haramu na tufanye halali, la, kuna mambo mengine ya msingi ambayo Sayyidina Ali karramallahu wajha salawatullahi wasalamuhu alayhi anatuambia misingi hiyo ni misingi ambayo ya ufanisi katika maisha ya kila siku. Misingi hiyo ni misingi gani? Kwa kawaida siku zote binadamu huwa anakimbilia kuwa mkamilifu, awe mkamilifu katika upande wa imani, awe mkamilifu katika upande wa kazi zake za kila siku, awe mkamilifu katika amali yake atakayoibeba leo kwenda kesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo basi misingi hii ni lazima izingatiwe. Akasema msingi wa kwanza, akasema utajiri mkubwa. Na mara nyingi neno utajiri Kiswahili tunafahamu ni mtu kuwa na fedha. La, utajiri ni kukinai kiasi ambacho humuhitaji mtu mwingine. Kile ulichonacho unaridhika nacho na unasema alhamdulillah. Al-Imamu Ali alayhi salamu anasema utajiri mkubwa na utajiri wa kweli ni mtu kuwa na akili timamu. Inna aghna al-ghani al-aqlu, utajiri mkubwa ni mtu kuwa na akili. Akili ni nini? Mara nyingi wanatolea ufafanuzi, akili ni ule ufahamu wa mtu, uwezo wa kufikiri kwa mtu na kutoa maamuzi ya busara. Ile ndio akili. Yaani uwezo wako wa kufikiri. Maana wengi wetu huwa hatufikiri, tunafikirishwa. Yaani tunafikirishwa na wengine, tunafikiria kwa kupitia akili za wengine. Ni uwezo wako wa kufikiri bado haitoshi, na kutoa maamuzi sahihi. Mtu huyu ndio anaambiwa ana akili. Ukafikiri na ukatoa maamuzi sahihi, ukaelewa mambo yalivyo, usielewe kinyumenyume. Ukaelewa wewe ni mfanyabiashara, biashara ile utaifanyaje, njia za mafanikio ukazielewa, wewe ndo tunakuita una akili. Ukawa na ufahamu ni nani rafiki yako, ukawa nyuma yake. Ukaelewa ni nani adui yako, mtu yule ndio tunamuita mtu huyu ana akili. Kwa hiyo utajiri mkubwa, moja ya mafanikio ya mwanadamu ni kuweka katika kila jambo kulipima kiakili. Na mara nyingi hata nchi zetu zimefeli kwa sababu tunategemea akili za wengine. Yaani sisi tuna wasomi, maprofesa tunao, ma PhD tunao, lakini mpaka leo tukitaka kutengeneza barabara tunawaita akina nani? Kwa nini sisi akili zetu haziwezi kugundua?
Mpaka leo sisi tunaoitwa nchi za ulimwengu wa tatu ni watu sisi hatuna ugunduzi, bali ni nchi zinazotegemea kutumia tu. Nenda kawaulize wasomi wa chuo kikuu, mpaka leo nchi zote zinazoitwa za ulimwengu wa tatu. Kwanza hili jina pia za ulimwengu wa tatu pia ni jina la kiutawala tawala, la kiukoloni. Yaani ni nani aliyosema wewe wa kwanza alafu mimi ni wa pili na yule wa tatu? Nani mwenye mamlaka hayo? Waulize wasomi wa chuo kikuu kwa asilimia nyingi. Muulize wewe unasoma section gani? Kama ni engineering, kama ni udaktari, sehemu yoyote utakayemuuliza atakwambia kwa sababu hii ndio nitapata kazi haraka. Unajua maana yake? Yaani kwamba mimi nimesoma zaidi ya miaka 15 ili niajiriwe na mtu mwingine. Yaani nitumie akili ya mtu mwingine kupata fedha. Na hapo wazungu wamecheza na sisi. Waliotutawala wakoloni wamecheza na akili zetu. Hawajatufungulia uwazi na sisi tukabaki vile vile. Mimi unayefanya kazi kwangu nikakulipa mshahara wa shilingi 500,000, wewe umeniingizia ngapi? Je, ni akili kweli umeniingizia 300,000 mimi nikakupa 5? Si kweli. Lazima utakuwa umeniingizia milioni 2, milioni 3 mpaka 5, alafu mimi ndo nikakugawia 500,000. Kwa nini nisikufundishe ile milioni 2 ikawa ya kwako? Kwa sababu nataka nikutawale. Hii sio akili. Mpaka leo nchi zetu na kujitawala bado tunakwenda kupiga magoti kwenda kuomba misaada. Yule tunayemuomba msaada yeye katoa wapi? Kwa nini isifike sasa sisi tuweze kujitosheleza na mahitaji yetu? Sisi tunahitaji nini? Tukafanya kazi kwa ule uwezo wetu, tukaacha kwenda kujidhalilisha kwa sababu ya kutaka kutumia akili za wengine. Naam, wapo watu wengine wameumbwa hivyo. Ameumbwa kwamba yeye siku zote ni kumtumikia mfalme wake, yani yabia akhiratahu bidunya ghairihi. Siku zote yeye atakuwa anamtumikia mwingine, si kwa sababu apate yeye, kwa sababu apate mtu mwingine. Kwa sababu Imamu Ali alayhi salam anatuambia sisi ili kuweza kupata maendeleo na tupate utajiri, tujitosheleze wenyewe, tuwe na akili timamu. Hilo la kwanza. La pili, anasema utajiri ni mtu kuwa na akili. Ufakiri na umaskini mkubwa ni mtu kuwa mpumbavu. Mpumbavu sio mjinga. Mjinga ni sifa ambayo kila mmoja wetu anayo. Hata profesa ambaye ndo kiwango kikuu cha juu kabisa cha elimu anajua mambo moja fulani, lakini ukimwambia choma mahindi hawezi, yani hajui kuchoma mahindi. Ni profesa huyo, yani huyu ni mjinga kuchoma mahindi. Kwa hiyo ujinga si upumbavu. Upumbavu ni ile hali ya mtu kufanya jambo isivyotakikana huku anaelewa kufanya inavyotakikana. Yule ni mpumbavu. Yaani sisi tunajua kwamba kujitawala ndio vizuri, lakini tunakubali kutawaliwa. Tunaelewa kwamba, na hii kwenye jamii utaiona, tunaelewa kwamba kusema uongo ni vibaya, lakini tunasema uongo. Tunaelewa kwamba kusengenya ni vibaya, lakini tunasengenya. Kwa hiyo mpumbavu ni yule ambaye anafanya jambo isiyotakikana hali ya kuwa anajua namna ya kufanya inavyotakikana. Hili jambo la pili la msingi la kuzingatia.
Jambo lingine la tatu, Al-Imamu Ali alayhi salam anatuambia upweke mbaya. Maanake upweke ni mtu kuwa hana mwenza, hana wa kufikiria naye, hana wa kushare naye. Imamu Ali anatuambia mtu mpweke na upweke mbaya ni yule mtu anayejiona siku zote yeye ndo yeye, yeye ndo anaweza kufanya, yeye ndo anaweza kutawala, yeye ndo anaweza kusema kila kitu, yeye ndiyo kila kitu, yani anajifanya ni Mungu mtu. Imamu Ali alayhi salam anasema upweke mbaya ni mtu kujiona yeye ni mzuri zaidi katika utendaji na wengine wote hawafai. Jambo la nne la muhimu kuzingatia katika maendeleo yetu, Al-Imamu Ali alayhi salam anasema nasaba nzuri. Mara nyingi Waarabu walikuwa na tabia hiyo ya kujiona mimi Mquraish, yani niko karibu na Mtume. Kama ndio Mquraish, wapo katika wajukuu za Mtume ambao ni waovu. Kwa hiyo kabila lako halikusaidii. Baba yako kwa sababu alikuwa ni alimu hakusaidii. Familia yako kwa sababu ya utajiri ilionayo haikusaidii. Al-Imamu Ali alayhi salam anasema nasaba nzuri yenye heshima na itakayetambulika ni nasaba yenye tabia nzuri, sio yenye fedha nyingi, sio yenye mamlaka. Kila mwanafamilia ni kiongozi. La, nasaba hiyo haikufai. Kwa hiyo nasaba nzuri, nasaba yenye heshima ni ile nasaba yenye akhlaki nzuri ya kupigiwa mfano. Hata ukiwa na mali ukawa huna akhlaki, nasaba hiyo ni mbaya. Kwa hiyo jinasibishe na wewe mwenyewe, usijinasibishe na baba yako alikuwa alim na babu yangu alikuwa tajiri, kwa sababu hata babu yako alijitahidi ndio akapata. Biljiddi la biljaddu kulla majdin fahal jaddu bila jiddi la wajada. Jinasibishe mwenyewe, si kwa babu yako, kwani babu yako bila ya kujitahidi angepata? Kwa hiyo nasaba nzuri ni yule mtu ambaye ana tabia nzuri. Haya ni mambo manne ambayo Imam Ali anatupa ya misingi ya maendeleo na misingi ya kuishi maisha mema, lakini anatupa mambo mengine manne ya kujihadhari. Yaani sisi tukiishi katika mambo hayo tutaishi tukiwa hatuna furaha, hatuna maendeleo, hatupigi hatua, na mwisho tutakuwa tunawalaumu wenzetu. Al-Imamu Ali alayhi salam anatuambia tahadhari na kumfanya mtu mpumbavu kuwa rafiki yako. Kwa nini? Kwa sababu mpumbavu siku zote atataka kukunufaisha, lakini anakudhuru. Anajua kwamba hili ninalolifanya ni zuri na litaonekana kwenye macho ya watu ni zuri, kwa ajili ya upumbavu wake, kumbe linakupa madhara na linaipa madhara jamii. Iyaka wa musadafatul ahmaq, jihadhari na kuwa na rafiki mpumbavu. La kwanza hilo la kujihadhari nalo. La pili katika misingi ya mafanikio, sema iyaka wa musadafatul bakhil, jihadhari na kumfanya mtu bakhili ni rafiki yako. Bakhili sio kwa maana ile unaijua yule hatoi fedha, la. Kuna watu wengine ni mabakhili hata kwenye elimu, hatoi elimu. Kuna watu wengine ni mabakhili hata kutoa fikra nzuri, anataka fikra nzuri ibaki kwake, yule ni bakhili. Kwa nini? Kwa sababu bakhili Atakukimbia wakati ule unamuhitaji, yeye anakukimbia. Wakati ule unamuhitaji atoe fikra yake tufaulu, yeye haji kwenye kikao, ni mgonjwa. Wakati ule tunataka fedha zake ndo ziinue, kakimbia nchi, hayupo. Idhan jihadhari na mtu bakhili. Kwa nini? Kwa sababu atajiweka mbali na wewe muda ule unamuhitajia. La tatu, Al-Imamu Ali alayhi salam anatuambia iyyaka wa musadafatul fajir, jihadhari, ole wako ukamfanya mtu mwovu ni rafiki yako. Kwa nini? Kwa sababu atakuuza kwa kitu kidogo sana. Yaani jambo ulilolitengeneza kubwa, jambo la kijamii, jambo la kifamilia, jambo la nchi, atakuja ataliuza kwa thamani ndogo sana. Atadanganywa kwa tiketi ya ndege ya kwenda nje, atauza nchi, atauza familia, atauza taasisi. Na mifano hii kwa Tanzania mashaallah ni mengi. Jambo la mwisho na la nne, Al-Imamu alayhi salam yaqulu iyyaka wa musadafatu al-kadhab, ole wako jihadhari na kumfanya mtu muongo kuwa rafiki yako. Yaani saa zote wewe muongo ndo uko naye. Kwa nini? Fa innahu kasarab. Sarab, sijui Kiswahili sahihi, wanasema magazigazi. Mtu huyu vitu vya mbali atakufanya viko karibu, na vile vya karibu ataifanya viko mbali, atakudanganya, maendeleo hayaji. Yaani siku zote mtu muongo ni kuto kufanikisha jamii, ni jamii ikae ikipiga maktaimu, haiendelei mbele. Mtu muongo siku zote atakufanya wewe na familia yake mbaki maskini. Kwa nini? Sehemu ambayo ndio utapatia riziki atakudanganya kwamba sehemu sio, utaenda kutafuta sehemu nyingine. Matokeo yake wewe umekosa na yeye pia kakosa. Huyu ndio mtu muongo. Na al-Imam Ali alayhi salam anamwambia mwanaye Al-Imam Al-Hasan alayhi salam, ya bunayya ihfadh anni arba'an bi arba'in, hifadhi kutoka kwangu mambo manne kwa mambo manne haya. Jambo la kwanza ni utajiri wa ukweli, ni akili. Jambo la pili, ufakiri na umaskini mkubwa ni upumbavu. Jambo la tatu, upweke mbaya ni kujiona. Jambo la nne ni nasaba nzuri, ni mwenye akhlaqi. Na mambo manne ya kujihadhari ni kujihadhari na mtu mpumbavu asiwe rafiki yako, na kujihadhari na mtu bakhili asifuatane naye, na kujihadhari na mtu ambaye ni muovu atakupoteza, na pia kujihadhari na mtu muongo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa salli wa sallim wa barik ala amiril mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli wa sallim wa barik ala Fatimati az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli wa sallim ala al-Imam al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wa salamuhu alayhi.
وصل وسلم على الإمام الحسن الشهيد بكربلاء صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم على أئمة المسلمين علي بن الحسين زين العابدين، ومحمد الباقر، وجعفر بن محمد الصادق، وموسى بن جعفر الكاظم، وعلي بن موسى الرضا، ومحمد بن علي الجواد، والإمام الحسن بن علي العسكري، والإمام محمد بن الحسن الحجة صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر، وأقم الصلاة.